Umewahi kusikia habari ya jini mahaba? Tafadhali nisikilize. Ikiwa wewe ni mama au ni binti, jambo hili linaweza likawa linakuhusu. Adui ametuma nguvu ya giza au pepo mchafu anayefanya kazi sana na kwa kasi kubwa wakati huu, ambaye anafahamika kama jini mahaba au spiritual husband au mwanaume wa kipepo. Jini mahaba ni nini? Ni roho kamili ambayo imetengenezwa katika ulimwengu wa roho kama mwanaume au kama mwanamke. Kwa namna ya kiroho ni kama haina jinsia, lakini inaweza kumwingia mtu kama mwanaume na inaweza kumwingia mtu au kumwingilia mtu kama mwanamke. Na roho hii inafanya kazi kwa kasi mno. Imekuwa ikiwasumbua watu wengi na kuwazuilia mambo mengi sana. Wakati mwingine unaweza ukaona ni mambo ya kawaida, lakini kumbe ni jini mahaba anafanya mambo hayo. Nitaenda kukuambia mambo matano ambayo ni tabia ya jini mahaba au spiritual husband, mwanaume wa kipepo, ambayo huwa anafanya akiwa ndani ya mtu. Hii roho ikiwa ndani ya mtu huwa ina tabia hizi, na wakati mwingine utajikuta huwezi kujizuia, uko kwenye tabia hizi. Ikiwa kuna tabia karibuni tatu au nne ambazo unaona zinagusa moja kwa moja maisha yako, manake kuna uwezekano mkubwa ukawa unasumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba ana tabia zifuatazo akiwa ndani ya mtu. Jambo la kwanza ambalo huwa anakimbilia jini mahaba ni kumfanya mtu awe na hasira. Utajikuta unakuwa na hasira za ghafla. Wakati mwingine jambo likikuletea shida unaweza ukakata tamaa haraka, ukaamua tu upotezee. Na kama uko kwenye mahusiano, utajikuta mahusiano yanakuwa na vipindi vya magomvi vingi na sababu hazieleweki. Na wakati mwingine sababu kubwa inakuwa ni hasira, au unajikuta na maamuzi fulani tu ambayo baadaye unaona kama mbona nimefanya maamuzi haya? Ni kwa nini nilifanya hivi? Hilo ni jambo la kwanza. Na kama uko kwenye ndoa, basi utakuta ndoa inakuwa na magomvi ya mara kwa mara na sababu hazieleweki. Lakini jambo la pili, jini mahaba kwa baadhi ya watu wanaleta magonjwa ya mambo ya kizazi. Lengo ni kwamba usiwe na mwingiliano na mwanaume au usiwe na ukaribu na mwanaume. Kwa hiyo anachokifanya ni kukuletea magonjwa ya mambo ya kizazi. Utasikia sasa kumekuwa na ma PID sugu, kumekuwa na ma UTI ya kujirudia rudia, kumekuwa na mavimbe, unaambiwa una uvimbe tumboni, una uvimbe kwenye kizazi, unaambiwa sijui mirija imefanyeje. Na ukiangalia sababu za msingi huoni, yani huoni ni nini ambacho kinasababisha. Uko kwenye ndoa unatafuta mtoto, unaona mtoto hapatikani. Na ndoto zako nyingi zitakuwa unaota ndoto kama umevikwa pete au umevalishwa shela au unakutana kingono na mwanaume ambaye humfahamu au unamfahamu kwa kubadilika badilika sura. Yani anaweza kawa sio mume wako au sio mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, lakini ukaona kuna mtu mwingine anakuja kwa sura nyingine anakuingilia au anakutana na wewe. Na jambo hilo si jambo linakuwa la hiari kwako. Mwingine unaweza kawa katika hali ya kawaida umekaa, unaona kama kuna roho inakuja inakuvaa, inakuvaa, unaona kabisa ni kama tayari sasa uko kwenye hali ambayo sio ya kawaida, uko unashiriki na hujielewi. Na baada ya hapo unaona mwili wako umebadilika kabisa kabisa kabisa, na unajikuta huwezi kujizuia, unakuwa kwenye vifungo hivyo mara kwa mara, mara kwa mara. Na jambo lingine ambalo huwa jini mahaba akiwa ndani ya mtu huwa anafanya ni kuzuia uchumi. Ni kwa nini anazuia uchumi? Ni kwamba anajua ukifanyikiwa kiuchumi unaweza ukamshinda kwenye mambo mengi. Kwa hiyo anazuia uchumi, utakuta uchumi wako umekauka ghafla. Mipenyo yako imekauka ghafla. Alafu ana kawaida kukupotezea watu ambao wanakusaidia au walikuwa na lengo la kukusaidia. Kwa akitokea mtu ambaye anaweza kusaidia, anakufarakanisha naye au mnafarakanishwa. Kwa unajikuta umebaki peke yako, una hali ya upweke. Na wakati mwingine anaweza akatupiwa roho ya zinaa, akawa na wanaume wengi, aliziki na huyu na huyu na huyu na huyu, anatamani kuingia kwenye ndoa lakini haelewi. Na mwingine yuko kwenye ndoa lakini anakuta tayari ni kama kuna roho ya giza inamuongoza katika mavazi pia, aina ya mavazi anayopenda. Utakuta kuna aina fulani, rangi fulani anazipenda ambazo kimsingi ni kama lile pepo ndo linapenda, sio kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hiyo jini mahaba na tabia hizo. Lakini jambo lingine ambalo mtu ambaye yuko na jini mahaba huwa ni tabia ambayo inaweza kuonekana au kujidhihirisha kwa mtu mojawapo, na hili ni jambo la muhimu sana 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 sana, na namuomba Mungu akusaidie ikiwa uko kwenye changamoto hizi au uko kwenye mambo haya. Ikiwa ni binti unatamani uingie kwenye ndoa, Kijana akitaka aje alipe mahari au jambo la kutaka kuja kwenu kujitambulisha, kijana huyo lazima apate matatizo au lazima mfarakane, aondoke tu kwenye maisha yako. Kwa unajikuta umebaki tena pale pale, hauna tena namna ya kwenda mbele, hauna tena mpenyo wa kwenda mbele, na unajikuta una watu wengi ambao walikuwa na ahadi na wewe, na wakikuacha wanaenda kuoa. Wanaenda kuoa kabisa na wanakuwa na watu wengine na maisha yao, wewe unabaki unakuwa pale pale. Unasema ninaombewa, ninaenda kanisani, ninaomba, lakini hili jambo ni jambo serious ambalo unatakiwa uweze kupambana kweli kweli. Ana kawaida kuchelewesha jini mahaba, yani kumchelewesha mtu. Ilibidi ufanyikiwe kipindi fulani, uolewe kipindi fulani, au uwe na ndoa, adui jini mahaba anakuchelewesha. Ana wivu, ana wivu mkubwa sana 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 sana. Ana wivu mkubwa. Lengo lake ni kukuzuia kuwa karibu na Mungu. Utaenda kufanya ibada na utakuwa na hali yote ya kiibada, lakini atakuzuia kwenye baadhi ya mambo na atakupotezea baadhi ya watu katika maisha yako. Lakini jambo lingine ambalo ni tabia ya jini mahaba mtu akiwa nayo, ambayo pia huwa inatokea kwa baadhi ya watu ambao wanakuwa wamefungwa na jini mahaba, mojawapo ni roho ya kukata tamaa. Unajikuta unakata tamaa, unajikuta unawaza mawazo maovu, mawazo mabaya, na wakati mwingine unasikia ushawishi wa kuangalia video za kingono ambazo zitakuchochea tu kwenye mambo ambayo hayatakukutanisha na Mungu bali yatakupeleka huko. Na baadhi ya watu wanajikuta wanapenda kwenda baharini, baadhi ya watu wanajikuta wanapenda kwenda kwenye miti wajitenge na vitu vinginevyo. Ninamwomba Mungu akusaidie na Mungu akufungue. Hizi roho ni roho chafu ambazo hazina nguvu mbele za Mungu. Ni mapepo kama mapepo mengine, lakini yanahitaji upekee fulani katika namna ya kuliombea. Ukisema tu toka pepo bila kugusa ni kitu gani, wakati mwingine yanajificha, yanaweza kubadilika badilika, yanakuwa hivi, yanakuwa vile, lakini ukikaa kwenye kile kitu kwamba unakataa hicho kitu, utafunguliwa. Ni nini cha kufanya? Jambo la kufanya, utagusa kidole chako kile ambacho ikiwa umeolewa ulivikwa pete au kidole cha pete au kidole kitoka kile kidogo kinachofuata, gusa hapo, alafu unakuwa unajivua kama pete katika ulimwengu wa roho. Unasema navua, ninakataa, najitenga, najitenga. Alafu gusa kwenye tumbo lako, kwenye kitovu, sema najitenga, najitenga na jini mahaba, ninakukataa ewe jini mahaba, niachie, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakukataa, kataa hiyo hali, navunja agano la ndoa, navunja agano la ndoa, nakataa kila maagano ya giza ya kunyonyesha, maagano ya giza ya kuota watoto, ya kuota niko baharini, ya kuota nafungishwa ndoa. Unakataa, unakataa, unakataa. Utaenda kuona Mungu anakufungua. Lakini pia ninataka nikuombee. La zaidi ya hayo, nawe pia endelea kukataa hizo roho za giza na utaenda kuona mkono wa Mungu. Basi gusa kidole chako na utaenda kuona ufungulivu. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mwanamke huyu ambaye amegundua kwamba yuko kwenye kifungo hichi. Jini mahaba ni pepo mdogo sana mbele zako, nami ninaenda kumuondoa. Ewe jini mahaba, ninakuamuru kuanzia sasa, unanisikia? Ni roho kamili, toka, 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 panda, ondoka, rudi kwa aliyekutuma, ondoka, ondoka. Natuma moto, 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 moto. Ewe jini mahaba, unayekaa kwenye kidole, unakaa kwenye kizazi, unayekaa kwenye tumbo, unayekaa kwenye kichwa, unayekaa kwenye miguu, unayekaa kwenye ndoto, unayekaa saa 11 za asubuhi, unayekaa saa 12 za usiku, unaingia kwa njia ya ndoto. Haya, toka. Moto, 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 moto. Naona kuna vitu vinachemka hivyo, tayari, tayari, tayari. Nguvu ya Mungu inapita. Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu. Naona hizo roho za giza. Majini mahaba yanakamatwa. Ewe jini mahaba, haijalishi mko wangapi, mmekaa ndani ya mtu huyu kwa watoto wake, mmekaa ndani ya mtu huyu, mmempa watoto, mmempa maagano, na kataa, na yakataa kila mliyezaa naye, kila mliomfungia. Wengine mmemfungia asizae, asipate watoto. Haya, achia kizazi, achia kizazi, achia kizazi, achia kizazi, achia kizazi. Moto, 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 moto. Chemka, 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 chemka. Wakati wako umefika mwisho, muda wako umefika mwisho. Kamatwa, kamatwa, hauna mamlaka. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto ninapiga wewe jini mahaba. Haya, ondoka, ondoka wewe jini mahaba. Lipuka, lipuka. Wewe unaibadilisha kama nyoka. Kamatwa, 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 viringishwa kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo unapita hapo, ninalipua. Jini mahaba, toka. Pepo mahaba, spiritual husband, ewe mwanaume wa kipepo wa usiku uliyefunga naye ndoa, navua hizo pete, navua hizo pete, pete zote vuka, Toka pete, toka pete kwenye utosi huo ulioweka maagano, ulioweka vitu vyako kwenye masikio, ulioweka mapambo yako kwenye miguu, kwenye kitovu, toka, toka, kamatwa, kamatwa. Agano la jini mahaba, unayevuruga mahusiano, unayevuruga mipango, unayevuruga ndoa, haya kamatwa. Achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu unayemzuia, ondoka, ondoka, achia mtu wake, achia familia yake, achia mipenyo yake ya uchumi kwa jina la Yesu. Fungua vitu vyako, toa kila kitu, toa kile ulichoweka kuanzia sasa na kuondoa. Toka roho ya hasira, mawazo mabaya, mawazo machafu, toka, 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 toka. Mwingine anaota ndoto, anakutana na mwanamke mwenzie, mwingine ndugu yake, mwingine kiongozi wake wa dini. Na kataa hiyo roho chafu. Toka wewe jini mahaba, toka jini mahaba, toka jini mahaba, hauna mamlaka. Ondoka, ondoka, yeyuka, toka, toka. Mwache mtu huyu, umemzuia vya kutosha. Achia olewe, achia afikie hatima yake, achia mipenyo yake, achia familia yake, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia furaha ya familia, mwachie mme wake. Toka katika jina la Yesu na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Yarudi tena maombi haya, utaenda kuona ufungulivu. Unatamani msaada wa karibu zaidi wa kiroho? Wasiliana nami kwa namba inaonekana kwenye skrini yako, namba WhatsApp. Tafadhali namba WhatsApp inaonekana kwa skrini yako ili niendelee kukupa msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, akutendee mema. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Ijapokuwa huwa na ziara ya kuzunguka kwenye mikoa mingi, mikoa mingi huwa nazunguka. Kwa hiyo tukiendelea kuwasiliana ninaweza nikafika kwenye mkoa wako, ikiwa Mungu amenipa neema ya kuingia kwenye mkoa wako, basi huwa naandaa ibada maalum ambayo na